Vodacom, kazi ni kwako.
Ingia tunakuvuta tu fasta. Kazi inaendelea.
Kuna ile moja nilicheka sana. Ile ya ITV. Jamaa kwa anachukua video kabisa sasa. Magufuli haonekani, jamaa kasimama kabisa. Sio jamani hawa. Kwa hiyo sasa jamaa ataenda kushtuliwa pale. Kwa kabisa unaona kabisa mtu kaingia kwenye nani.
Shot.
Kwenye shot wewe kabisa amesimama. Hiyo shot ya huko kwa kweli.
Inakuwaje? Kama kawaida.
Vijana siku hizi mmeamua.
Wewe dogo huni.
Shikamoo.
Sawa dogo.
Unapata picha safi.
Yes, picha ni safi kabisa. Hii inarahisisha sisi watu wa social network.
Tukiangusha Kivunja.
Eh? Hizi? Ah, ile Ah, basi.
Tumia akili.
Ngoja nishuke. Ah, endelea tu.
Hiyo kwanza nitoa mimi, not
Na magodoro hizo papi mbili. Hizi ni chupa. Haya. Na nyingine moja kama hiyo.
Daudi umebeba. Umebeba.
Mheshimiwa Waziri wa Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee
Ngoja, bado hajaanza.
Mheshimiwa Katibu Mkuu Wizara ya Afya, Mheshimiwa Mwenyekiti wa Bodi ya MSD, Mheshimiwa Mkurugenzi, Kaimu Mkurugenzi Mtendaji wa Hospitali ya Taifa ya Muhimbili, Mkurugenzi wa Tiba wa Wizara ya Afya, mabibi na mabwana, habari za mchana.
Tajiseti kwanza.
Mheshimiwa Waziri, nimepewa maagizo kwamba nikukabidhi vifaa vifuatavyo kwa ajili ya matumizi ya Hospitali ya Taifa ya Muhimbili kutoka Bohari Kuu ya Dawa, na vifaa hivi ni kama ifuatavyo. Tunakabidhi vitanda 120, tunakukabidhi vitanda vya kuzalia 10, tunakukabidhi vitanda vya watoto njiti 10, tunakukabidhi mashuka 480 na tunakabidhi magodoro 120. Thamani yake ni milioni 88.7. Haya ni maagizo ya Mheshimiwa Rais, ametupatia sisi Bohari ya Dawa tukabidhi vitanda hivi asubuhi ya leo asubuhi kwa ajili ya matumizi ya wodi mpya ya hospitali ya Muhimbili. Asante sana.
Ah, kitanda.
Nenda wapi jamani?
Hapo baba.
Mheshimiwa Rais amenipa pia msukumo na
Amenifanya niongeze nguvu ya kutaka kupambana zaidi kuhakikisha kwamba tunapambana na changamoto zote. Na mheshimiwa na ndugu waandishi wa habari, katibu mkuu yupo. Kuanzia sasa hivi sitalala. Kila siku katibu mkuu nataka nipate taarifa kuhusu hali ya vitanda katika hospitali ya taifa ya Muhimbili na hospitali zote za serikali ambazo zipo chini ya wizara. Kwa katibu mkuu, ningetaraji unaye mkurugenzi wa tiba. Nataka nimuone mkurugenzi wa tiba sasa hivi kila siku yeye na watu wake wanatembelea hospitali badala ya kukaa wizarani, badala ya kusafiri nje ya nchi kama alivyoagiza Mheshimiwa Rais. Nataka tuwaone wakiwa mikoani, tuwaone wakiwa Muhimbili, lakini pia na Mwananyamala zinatugusa kwa kiasi fulani, kwa sababu kama kuna matatizo Mwananyamala, Ilala na Temeke, maana yake ndiyo pia tunaleta changamoto kwa Muhimbili. Kwa hiyo kwa kutumia pia fursa hii ambayo Mheshimiwa Rais amenipa msukumo, wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya, ni wajibu wao kila siku kuhakikisha na wenyewe wanakuwa na taarifa za hali ya vitanda, inaitwa bed state, kwa kila hospitali zao za mikoa, hospitali za rufaa za mikoa na hospitali za wilaya. Kwa hiyo na wenyewe kupitia mkutano huu, kupitia msukumo huu wa Mheshimiwa Rais, kwa sababu mie ndio najibu kuhusu sekta ya afya, tunategemea kila mkoa kila siku watatuletea taarifa wagonjwa wangapi wamelala chini katika hospitali ipi, na tuna target hospitali za wilaya na hospitali za rufaa za mikoa na hospitali ya taifa ya Muhimbili. Kwa hiyo mkurugenzi wa Muhimbili uko hapa leo, sitarajii kama kuna mwanamke yoyote atalala chini. Nataka vitanda hivi vifungwe sasa hivi na wanawake ndani ya masaa mawili wawe wameshahamishwa na wamelala hapa kama Mheshimiwa Rais alivyokusudia. Lakini nataka kuwathibitishia tutaisimamia sekta hii vizuri sana. Kuna jambo moja, kwa sababu tumekabidhiwa vitu hivi na MSD, nataka kutuma salamu kwa wilaya, kwa mikoa na wote wanaohusika na madawa na ununuzi wa vifaa tiba. Hatutawafumbia macho. Na bahati nzuri, sijui umeotea, umekuja na mwenyekiti wa bodi ya MSD. Tulifanya ukaguzi mwaka jana wa manunuzi ya dawa na vifaa tiba, na kuna taarifa inaonekana kuna upotevu au ubadhirifu wa karibia bilioni 1.5. Kwa hiyo mwenyekiti wa bodi na kuagiza, kuna watu wanne nikiondoka hapa unaenda kuwaandikia barua za kuwasimamisha kazi. Nao ni mkurugenzi wa kanda na huduma kwa wateja wa Bohari Kuu ya Madawa, anaitwa Bwana Cosmas Mwaifani. Nataka asimamishwe kazi mara moja ili tuweze kupisha uchunguzi. Kuna mtu anaitwa Joseph Tesha, ni mkurugenzi wa fedha na mipango, bodi isimamishe kazi mara moja ili tuweze kupisha uchunguzi. Lakini kuna bwana anaitwa Misanga Muja, ana miaka 59, 56, ni mkurugenzi wa ugavi, na kuna Heri Mchunga, mkurugenzi wa manunuzi. Kwa hiyo nimechukua fursa hii pia kuunganisha. Sitavumilia mtumishi wowote wa sekta ya afya ambaye atakutwa au anajihusisha na masuala ya ubadhirifu hasa wa fedha za serikali. Mwenyekiti, unaporudi ofisini uwaandikie barua, tunawasimamisha kazi kwa sababu ya kukiuka manunuzi, taratibu za manunuzi, lakini pia na kukiuka taratibu nyingine za utumishi wa umma mpaka hapo tutakapomaliza uchunguzi wetu. Katibu mkuu, naamini utalisimamia hii.